Soko ya China, tuko na soko ya Marekani, tuko na soko ya EU, tuko na soko ya bara letu la Afrika. We have huge markets waiting for us to produce. Kutoka maziwa kwenda kwa kahawa, kwenda kwa chai, kwenda kwa nyama, kwenda kwa ngano, kwenda kwa all those things. Na hiyo inawezekana, mtu asiwadanganye. Jambo la pili ambayo tunataka tufanye, hiyo ni moja. Jambo la pili, tuzalishe umeme ya kutosha. Hatuna stima ya kutosha. Leo tuko na stima 3300 hapo megawatts. 3000. Stima yote Kenya ni 3000 megawatts. Nilienda kufungua, Prime Minister wa Ethiopia aliniita niende nifungue damu yake moja inazalisha 5400 megawatts. Damu ngapi? Yetu yote ya Kenya ni 3000. Moja ya Ethiopia ni 5400. Iko kasoro ama hakuna kasoro? Nyinyi mnanielewa? We have a problem. Tuko na stima kidogo. Ndio mnaona hata saa zingine jioni stima inapotea. Kwa sababu watu wote wakirudi nyumbani kutoka saa 11 mpaka saa 4 usiku, stima inaishia hapo katikati. Huku inasimika, kule inasimika, ingine inasimika. Nyinyi mnanielewa? We must generate 10,000 megawatts in the next 5 years. How many? 10,000 megawatts. Unajua, wacha niwaambie why. Mahali dunia inaelekea, tunaelekea kwa teknolojia. Mmesikia artificial intelligence, mmesikia data centers. Hiyo ndio future ya dunia hii. Mimi wakati niliitwa na Rais Joe Biden wa Marekani, nikawa rais wa bara la Afrika, kuitwa na rais wa Marekani in 18 years, nikawa rais wa kwanza. Nikaenda pale, so tukaweka sahihi. Mimi nimeenda hapo, kasema sasa tunataka hii data center, hata nyinyi wa Marekani mtusaidie. Tukaweka sahihi. Microsoft, kampuni ya Marekani, Kenya na kampuni nyingine ya Dubai, tukaweka sahihi, tukuje tujenge data center hapa moja. Sasa wakati nimeambiwa sasa tunataka kuanza, ikasemekana hii data center moja inataka 1000 megawatts. Hii moja hii nimesaini. Sasa nikauliza hii, sasa tuko na 3000, nikipatiana 1000 niende kwa hii data center moja, tunazima half the country. Unaona, nikakwama. That is why we must produce 10,000 megawatts. Hiyo inahitaji pesa ya Kenya another almost 1.2 1.3 trillion, na hiyo pesa tutapata na tutafanya. Jambo la tatu lazima tufanye ndio tuondoe hii nchi itoke hapa kwa third world tupeleke first world, ni infrastructure. Hatuna barabara ya kutosha. Barabara tumejenga for 60 years ni barabara kilomita 22,000 ya lami, 22,000. In the same time Japan wamejenga 1 million kilometers, na Japan ni ndogo kuliko Kenya. Wamejenga 1 million, sisi tumejenga 22,000. So nimeambia wizara ya barabara hiyo 22,000, kwa sababu hapa nikisema museme shida ya kwenu kule, si tumesikia hata hapa kwa jukwaa, barabara ni mbaya, barabara ni mbaya. So nimeambia hawa watu tuweke program ya kujenga kilomita 28,000 mpya ya lami Kenya, 28,000. Na hiyo ni kazi tutafanya in the next 6-7 years.
Tumejenga 22,000 kilometers in 60 years, but we want to do 28,000 in another 6-7 years.